Lazima ukae ujiulize kwamba imekuwaje mimi naishi leo? Mangapi nimeyapitia kwa mwaka, lakini niko hai leo. Tumepitia aina ipi ya magumu katika taifa letu, lakini kwa nini niko hai leo? Waliokufa je, ni zaidi yangu? Kuna wamama wamekufa, kuna watoto wamekufa, kuna vijana wamekufa, kuna wababa wamekufa. Kwa nini wewe? Na wengine nyinyi nyumba zenu hazina geti wala hazina fensi, mkifunga mlango biashara inaisha. Lakini ni hapo ulikuwa unasikia risasi, kwa nini wewe uko hai? Kuna nyumba zimetobolewa, lakini wewe na risasi, wewe kwa nini nyumba yako haikuruhusiwa hayo mabaya? Si kwamba nyumba yako ni njema sana kuliko wale ambao matokeo mabaya yalitokea kwao. Hapana. Na ndio maana ni lazima upate muda ujiulize, kwa nini mimi leo niko hai ninaishi? Kwa nini leo mimi nina afya? Kwa nini nikiumwa na meza Panado, nikijisikia uchovu ninakunywa maji mengi, ninazingatia tu kwamba daktari anasema uchovu unaondoka na maji, na kunywa maji mengi nakaa sawa. Umefunga wewe, umefungua, wangapi wameshindwa kufunga kwa mwaka mzima? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa ni lazima ujiulize haya maswali kwamba kuna watu wamelala njaa, mimi nimekula. Kuna watu wamekosa mavazi, lakini mimi nimenunua. Kuna watu wamekosa viatu, lakini mimi nimevaa. Kuna watu hawakuweza hata kupata kipato ambacho wewe umekipata, lakini umekipata na Mungu akakukirimia ukakipata. Umejiuliza kwa nini umepita katika magumu lakini ukavuka? Wangapi wamekata tamaa? Wangapi wamerudi nyuma? Umejiuliza leo kwa nini mimi leo Mungu amenifikisha mwaka mwingine nimeweza hata kumuona mzazi wangu? Wengine wamesafiri wameenda kuwaona wazazi wao. Kwa nini iwe wewe umesafiri kwenda kumuona mzazi wako? Na wale ambao hawana wasemeje? Kuna watu leo sisi tunasherekea kwamba tunaenda labda kuwaona wazazi wetu. Kuna mtu anajiuliza naenda kumuona nani? Yaani yeye mwenyewe ndio maisha yake mwenyewe. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio bibi, yeye ndio babu. Na wengine wanaogopa kusema hata kama nikienda kijijini leo kusalimia nitarudi kweli? Kwani lazima tujiulize kwa nini mimi? Kuna wengine wametengwa, hawawezi hata kwenda kwao, maana akienda kwao hana uhakika na maisha yake. Kwa nini mimi? Kwa nini wewe? Kuna wengine leo wanaishi na wazazi, lakini wanaishi kwa kuangalia huyu ndio wa kwangu wa mwisho, akiondoka huyu sina tena. Kwa mfano mimi sina tena, hakuna baba, hakuna mama. Sasa naenda kijijini kumwangalia nani? Kwa naenda kama vile kusema naenda kuangalia ndugu zangu, kwa sababu yuko mama mkubwa, yuko mama mdogo, yuko kwa jo, naenda kwa sababu wale ndio wamekuwa sehemu ya wazazi. Kwa hiyo lazima unapokwenda kumaliza mwaka ujiulize, kwa nini iwe mimi?